Hello, habari, hii ni TheCarLoverSTZ na leo ni siku nyingine tena ambayo ninakuletea review kupitia darasa, na leo ninataka tu nikupe mambo 10 kuhusu BMW X1. Mambo 10 kuhusu BMW X1 ambayo tunaanzia 2009 mpaka 2015. Tunaposema 2009 mpaka 2015, hapa tunazungumzia toleo la kwanza. Tunazungumzia toleo la kwanza la BMW X1. Sasa BMW X1 ni gari ya juu, tunasema ni subcompact SUV ambayo pia ni luxury SUV kutoka BMW ambayo imeingia 2009. Sasa kuna mambo 10 ambayo unatakiwa kuyafahamu. Mambo haya 10 yatakusaidia kama unaimiliki hii gari, basi yatakusaidia namna ya kuishi nayo. Lakini pia kama unataka kununua gari hii, basi itakusaidia kufanya uchaguzi sahihi ya gari hii. Uchukue ni injini ipi, uchukue inayovuta matairi mfumo wa aina ipi, inavuta matairi mawili au inavuta matairi manne. Lakini pia kitu kingine ambacho unaweza ukakizingatia hapa ni pia, je, itakufaa kama utalinganisha na gari zingine ambazo zipo kwenye mstari mmoja au zipo kwenye darasa au kwenye class moja, kwenye level moja. Ehe. Kwa ni vitu kama hivyo vichache ambavyo itasaidia zaidi unapofahamu haya mambo 10. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nataka kulifahamu kuhusu BMW X1 kwanza ni budget. Ukiwa na budget ya kiasi gani utaipata BMW X1? Kwa hiyo jambo la kwanza tunazungumzia budget. Budget ni kuanzia milioni 19 mpaka 35. Kwa hiyo ukiwa hapa, ukiwa na hii budget hapa unaweza ukawa na nafasi kubwa ya kumiliki BMW X1 ambayo ni SUV ndogo kutoka BMW. Kwa hiyo hilo ni jambo la muhimu kwa sababu budget ni kila kitu. Kwa ukiwa na uwezo wa kufikisha budget kuanzia angalau hapa, kwa kadri unavyozidi kuongeza budget kutoka milioni 19 mpaka 35 ndipo ambapo unapata gari ambayo iko kwenye hali nzuri, ina kilomita chache, lakini pia imetunzwa vizuri sana. Lakini jambo la pili ambalo nataka kulifahamu kuhusu BMW X1 ni kwamba unapata thamani ya pesa yako. Hii pia kwa Kiingereza tunasema ni value for money. Value for money. Hakuna mtu ambaye anataka kutupa pesa yake na kila mtu anatamani apate zaidi ya kile alichokitoa. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho utakipata kwenye BMW X1, kwa sababu ukizingatia ni gari ambayo iko juu na gari nyingi ambazo ziko juu unazipata kwa bei ambayo ni gharama sana. Kwa mfano fikiria unataka kununua Toyota Harrier, lazima uwe na bajeti kuanzia labda 28 kwenda juu. Unataka kununua Vanguard, lazima uwe na bajeti kuanzia 30 labda 35 mpaka 45 huko. Labda unataka kununua gari nyingine. Lakini ukija kwenye upande wa Ulaya kwa mfano, unataka kufikiria kuhusu gari ya juu ndogo ya kawaida, basi BMW X1 ukiwa na hii budget ya 19 mpaka 35 na kufuatana kile ambacho utakipata kwenye hii gari, basi tunasema ni value for money. Hilo ni jambo la pili. Kwa hiyo hupotezi pesa yako kama utaamua kununua BMW X1. Lakini jambo la tatu, unaponunua BMW X1 lazima ujue kwamba ni gari ambayo iko daraja moja na Audi Q3 ya 2011 mpaka 2018, GLC Mercedes Benz ya 2015 mpaka 2022. Kwa hiyo hili pia nitakuwa ulifahamu kwa sababu hii ni subcompact ambayo ni small SUV kutoka BMW. Kwa BMW ndo walikuwa wa kwanza kuitoa hii gari kuanzia 2009. Walivyoitoa tu BMW gari hii, kwa sababu watu ukizungumzia Audi, ukizungumzia BMW, ukizungumzia na Benz, hawa watu wanafanya competition. Huyu akitoa gari modo mpya na huyu pia naye anatengeneza modo ya kwake ambayo inafanana na ya mwenzake. Audi akitoa modo mpya, BMW naye atatafuta modo ya kwake. Kwa hiyo BMW walivyotoa BMW X1, Audi wakaja nao wakatoa Audi Q3 ambayo ilikuwa 2011 mpaka 2018. Wakati Benz wanaona Audi na BMW wanauza vizuri gari zao hizi ndogo ambazo ni SUV, basi nao wakaja na GLC kuanzia 2015 mpaka 2022. Kwa hiyo ni competitor. Kwa unapokuwa katikati ya unataka kununua sasa hizi gari, unapokuwa katikati ya Audi Q3, GLC na BMW X1, kitu cha kwanza ambacho utaanza kufikiria sasa hapo, utaanza na budget. Ukija kwenye budget utagundua kwamba Audi Q3 ili uweze kuinunua lazima uwe na angalau kuanzia milioni 30 kwenda juu, na GLC kabisa ndio usiseme kuanzia 45 kwenda juu. Kwa hiyo kama utajikuta huko kwenye 19 hapa mpaka 35, kwa hiyo unaweza ukakuta unapata BMW X1. Lakini sasa ni kwamba vile ambavyo utavipata kwenye BMW X1 ni sawa na ambavyo utavipata kwenye Audi Q3 na Mercedes-Benz GLC. Japo tofauti wake utakuwa ni mdogo sana, kwa sababu aliyeanza kutoa lazima kuna vitu ambavyo atashindwa au atakuwa na vitu vichache kuliko anayekuja baadaye, kwa sababu anayekuja baadaye anamwiga yule wa kwanza, alafu anaongeza na vitu vyake ili aweze kuuza zaidi. Ndio maana pia utaona hata bei yake ni kubwa. Lakini unapokuja kwenye, ukiingia barabarani, kuna vitu vingi ambavyo utavipata kwenye BMW X1 pamoja na bajeti yako ambavyo unaweza pia ukavipata kwenye Q3 na GLC. Lakini jambo la nne ambalo nataka kulifahamu kama unataka kununua BMW X1 ni kwamba BMW X1 ni gari ya anasa. Anasa sio neno baya, ni neno zuri, japo kwa mara nyingi tunaichukulia katika upande hasi, lakini anasa ni upande chanya kwamba ni gari ambayo ni luxury, it's a luxury car. Kwa hiyo ni gari ya anasa. Gari ya anasa maana yake ni gari ambayo ina vitu ambavyo vinakufanya uvutiwe zaidi. Kwa mfano utakutana na leather seats, unaweza ukakutana zingine zina sunroof, utakutana na siti pia za umeme, utakutana na steering ambazo zinakuja na option nyingi, kuna buttons za kutosha kwenye steering, utakutana na mziki mzito, mziki mkali, utakutana na vitu vingi, utakutana na parking sensor kwamba unakuwa na uwezo wa kupaki gari yako kwa uangalifu kwa sababu kuna sensor ambazo zinakuwa zinakusaidia kwenye gari yako. Utakutana na vitu ambavyo vinaifanya gari iwe nzuri zaidi. Utakutana na sport rim size 17, ambapo hivi vitu kwenye BMW X1 ukilinganisha na bei unayoipata ni kwamba unakuwa hujapoteza. Kwa hiyo hicho inaweza ikawa ni kigezo mojawapo cha kufanya ununue BMW X1. Hilo ni jambo la nne nitakao kulifahamu kwamba it's a luxury car, ni gari ambayo ni ya anasa, ni gari ya kifahari. Lakini kitu cha tano au jambo la tano ambalo nitakao kulifahamu kuhusu BMW X1 ni ulaji mzuri wa mafuta. Cha kwanza, BMW X1 ina injini nyingi. Ina injini za silinda 4 ambayo nazungumzia N10 N43, N45, N46 na kuna hizo ni za petroli, kuna za diesel ambazo ni N47 na M47. Lakini pia ukija kwenye silinda 6 utakutana na N55, utakutana na N54. Lakini kama unachukua X1 kwa sababu ni gari ambayo ilikuwa imetengenezwa kipindi ambacho kilikuwa kuna changamoto ya uchumi ulimwenguni 2006 hapa mpaka 2010, 2011. Kwa hiyo watu walikuwa wanatafuta gari ambayo inaweza ikafiti kwenye kipindi hicho kigumu, gari iwe na ulaji mzuri wa mafuta lakini bado upate performance ya SUV. Kwa hiyo sasa kumbe BMW X1 kama unataka kununua, nafikiri it's better, naweza nikakushauri kwamba uchukue engine ambayo ni ndogo ambayo ni N46, na kama utataka ya N55 bora uende ukachukue X3 au uchukue X5. Usichukue SUV kubwa. Lakini kwa hii ndogo mimi ninashauri chukua tu silinda 4, ambayo kwa silinda 4 tunaweza tukapata N46 ambayo ni engine ya petroli ambayo hii haina turbo actually, lakini pia inakupa ulaji mzuri wa mafuta ukiwa kwenye safari zile za hapa na pale, mara nyingi inakupa 14 kilomita mpaka 16 kilomita. Kwa hiyo kwa kadri unavyozidi kwenda safari ndefu ambayo ni open zaidi, ni highway zaidi, inakuwa na ulaji mzuri wa mafuta. Lakini tegemea 14 kilomita per lita mpaka 16 kilomita per lita. Lakini kama itakuwa imetembea sana, imekuja na mileage nyingi, basi inawezekana zikawa zinashuka mpaka 12 kilomita per lita. Utakutana na hicho kitu. Lakini inakuwa na ulaji mzuri wa mafuta in general. Na ukichukua za diesel inaweza ikakupa kuanzia 16 kilomita per lita mpaka 20 kilomita per lita. Za diesel mara zote huwa zinakuwa na ulaji mzuri wa mafuta. Fuatilia post ambayo nimezungumzia kati ya Diesel na petroli utofauti wake ukoje, ndio utaelewa vizuri hapa. Kwa hiyo BMW X1 ni gari ambayo inakuwa na ulaji mzuri wa mafuta, kwa sababu kununua gari sio kazi, ila kuishi na gari ndio kazi, ndio changamoto. Unaweza ukanunua gari pesa kubwa sana, unaweza ukawa na bajeti nzuri sana ukafanikiwa kuwa na gari parking nyumbani kwako, lakini ukashindwa namna ya kuishi nayo. Lakini hii BMW X1 haitakusumbua kwenye ulaji wa mafuta, itakuwa na ulaji mzuri sana. Lakini jambo la sita ambalo nataka kulifahamu kuhusu BMW X1 ni gearbox iliyopo. Miaka ya nyuma wengi walikuwa hawafuatilii gearbox kwamba inakuja na gia ngapi, na ndio maana Japan mara nyingi gari zao nyingi zinakuja na gia nne, na hiyo ndio pia inapelekea gari kuwa na ulaji mbaya zaidi wa mafuta, kwa sababu SUV ikiwa na gia nne kuna changamoto sana ya gari kutumia mafuta mengi, kwa sababu gari inakuwa inakaa kwenye gia moja muda mrefu. Kwa hiyo inawezekana ni gia kubwa, gia namba moja, gia namba mbili, gari inatumia muda mrefu na gia ratio yake ni kubwa sana. Kwa hiyo itasababisha pia gari iwe na ulaji mkubwa wa mafuta. Lakini gari inapokuwa na gia nyingi inasababisha pia gari iwe na ulaji mzuri wa mafuta. Kwa hata ukilinganisha BMW X1 utakachokipata ni kwamba itakuwa na ulaji mzuri wa mafuta ambao nimezungumzia kwenye jambo hili la tano, ni kwa sababu pia kitu kingine gearbox ambayo inapokea nguvu kutoka kwenye engine ina gia nyingi. Kwa mfano kama utachukua manual ambayo ni gari ya wachache utapata gia sita. Lakini kama utachukua automatic ambayo ni gari ya wengi utapata gia nane. Gia nane ambayo gia nane ni gia nyingi sana kwa gari ya kuanzia 2000 na 2009. Ukipata ina gia nane basi nafikiri ni una enjoy sana, na ni gari ambayo pia inafunguka vizuri barabarani. Na haukai kwenye gia moja muda mrefu. Kitu kingine, hili ni swala ambalo kila mtu anajiuliza kabla hajanunua gari ya Ulaya. Lazima mtu ajiulize kwamba okay, vipi kuhusu spare? Spare zake vipi zinapatikana? Na kama zinapatikana bei zake zikoje? Kwa hiyo hili ni swali pia muhimu kulijibu kabla hujanunua hii BMW X1. Lakini mimi ninakusaidia kulijibu leo kwamba vipuli vyake vinapatikana kwa urahisi. Kwa nini vinapatikana kwa urahisi? Kwa sababu kwanza BMW X1 imetengenezwa kwenye platform moja na BMW 3 Series ambayo BMW 3 Series imeingia kutoka 2000 na hiyo naizungumzia E90 ambazo zimeingia 2006 mpaka hapa 2011. Kwa hiyo zimetengenezwa kwenye platform moja. Kwa hiyo zina spare ambazo zinafanana. Kwa mfano oil filter zinafanana, nafikiri water pump pia zinafanana. Ukija kwenye baadhi ya vitu kama brake pads zinafanana, ukija kwenye baadhi ya vitu kama ukija na shock up pia. Kwa hiyo unakuta hata bei zake zinafanana. Kama utanunua shock up za mbele labda za 3 Series labda 450,000, pia hata kwenye X1 utanunua 450,000. Kama utanunua brake pad labda 250,000 au 150,000 au 300,000, basi pia hata ukija kwenye upande wa BMW X1 utanunua ni bei hizo hizo zinafanana. Oil filter labda 30,000 mpaka 45,000 kufuatana na mkoa ulipo, basi pia hata ukija kwenye X1 ni hivyo hivyo. Kwa zinafanana. Na BMW 3 Series ziko nyingi sana ambazo zinaziita E90. Ni gari ambazo ziko nyingi sana kwa sababu zimekuwepo sokoni muda mrefu. Kwa sababu spare zake zipo za kutosha, ndio zinaibeba pia na BMW X1. Kwa usiwe na hofu kuhusu spare. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba lazima pia kabla hujanunua hii gari au kama unayo na unateseka kuhusu spare, kwanza fanya research. Tafuta maduka gani ambayo yanauza hizi spare na tafuta vizuri yanauzaje, bei zake zikoje, na hii itakusaidia sana kuishi na gari kuliko kubahatisha pale ambapo gari inaharibika inasumbua, ndipo naanza kuhangaika kutafuta spare. Hiyo ndio ambayo inatugharimu na inatufanya pia tuchukie gari za Ulaya, kwa sababu muda mwingine unajikuta umenunua vitu ambavyo sio vya kwake, au muda mwingine unanunua spare ambayo ni used wakati unaweza kupata mpya ambayo ni brand nzuri. Hicho ni kitu muhimu pia kukijua. Lakini jambo la nane ambalo nitakuwa kulifahamu pia hapa ni gari hii BMW X1 inatembea barabara za aina ipi au inaweza kuvumilia mazingira yapi? Hii kwa sababu ni gari ndogo SUV, lakini ni gari ya juu na tukizungumzia SUV. Kwa kama ni gari ya juu maana yake tunategemea itembee kwenye barabara mbaya na itembee kwenye barabara nzuri. Kwa hiyo pia BMW X1 inaweza kutembea kwenye lami vizuri. Ni gari ya ofisini, lakini pia hata pia muda mwingine kama utaamua kuipeleka polini, kuna baadhi ya mazingira itaweza, lakini barabara isiwe mbaya sana ambayo pengine tunategemea Land Cruiser ndizo ziende, lakini ukaipeleka hii unaweza ukaiua. Ila kwenye baadhi ya barabara ambayo ni mbaya, labda kama unaishi mazingira ambayo pia ni mabaya, ambayo ni nje ya mji kidogo, hakuna barabara ya lami, BMW X1 pia inaweza kufanya vizuri.
Sasa kwa sababu SUV zote za BMW, kwa tukizungumzia X3, tukizungumzia X5, zinakuja na 4 wheel drive. Sasa kwa sababu walikuwa wanataka kutengeneza gari ambayo ina ulaji mzuri wa mafuta, kwenye BMW X1 wakaamua kuweka 4 wheel drive hiyo kwenye option kwamba kama unataka kupata 4 wheel drive basi uchague, ambapo ziko chache kwa BMW X1, ambayo BMW wao wanaita four wheel drive ya BMW wanaita X drive. X drive. Kwa hiyo ukiona X1 imeandikwa X drive, maana yake hiyo ni nini? Ni 4 wheel drive. Kwa hiyo kama unaona mazingira unayoishi ni mazingira ambayo kidogo yana changamoto, unatembea muda mrefu kwenye barabara mbaya na nini, basi chukua 4 wheel drive X1. Nayo pia utaenjoy vizuri, japo kwenye ulaji wa mafuta utapungua sasa kutoka 14 inaweza ikashuka mpaka 12 au 11. Kwa sababu inavuta matairi yote manne. Kwa hata nguvu pia inaongezeka. Na kitu kingine ambacho nataka kifahamu pia wakati tunazungumzia mazingira ambayo BMW X1 inaweza ikafanya kazi vizuri, kwamba kwenye barabara mbaya ikiwa inavuta matairi yote manne, pia unaweza ukapata ambayo inavuta matairi mawili ambayo inavuta matairi ya nyuma, kwa sababu BMW 3 Series ambayo ni E90 ilikuwa inavuta matairi ya nyuma, na kwa sababu pia ukija kwenye BMW X1 imetengenezwa kwenye platform moja au kwenye meza moja na BMW 3 Series imetengenezwa kwenye platform moja na BMW X1, kwa maana vitu vingi ambavyo vilitumika kwenye BMW 3 Series E90 ndivyo ambavyo vimetumika pia kwenye BMW X1. Kwa hiyo pia BMW 3 Series E90 ilikuwa inavuta nyuma, pia utakutana na BMW X1 nayo inavuta nyuma. Ambayo kwa two wheel BMW wanaita S drive. Kwa hiyo ukikuta gari imeandikwa S drive, hii S haimaanishi ni sport, inamaanisha ni two wheel drive. Kwa hiyo pia utapata gari ambayo inavuta matairi mawili, lakini utapata gari ambayo inavuta matairi manne. Kwa BMW pia X1 utakachokipata ni kwamba ni gari ya juu, kwa itaweza kuvumilia mazingira mengi ya off-road na mazingira ambayo ni ya on-road. Jambo la tisa, mafundi wapo wa kutosha. BMW, moja kati ya changamoto ambayo tunakutana nayo ni kwamba upatikanaji wa mafundi. Mafundi wapo ndio, lakini kabla hujanunua lazima pia ujue fundi gani atatengeneza au gereji ambayo nitaweza kutengeneza ni ipi. Kwa hiyo tuna changamoto kwa hapa mjini Dar, mafundi wako wengi wa kutosha, lakini kwa mikoani ukiwa labda kama Shinyanga, ukiwa Tabora, ukiwa Kigoma, lazima ufikirie labda kwenda Mwanza, lakini pia labda ukiwa Mbeya angalau unaweza ukafaidika. Kwa hiyo kama upo mkoa wa pembeni lazima ufikirie ni mkoa upi ambao pengine unaweza kupata mafundi kwa urahisi, na je, ni karibu na nilipo mimi? Kama sio karibu, basi it's better ukatafuta gari nyingine, kwa sababu usije ukasumbuka kuhangaika kutafuta mafundi wakati gari inasumbua, itakuletea shida sana. Kwa hiyo ila kiuhalisia sio kama zamani, sasa hivi mafundi wapo wa kutosha. Mafundi wapo wa kutosha. Kwa hiyo pia muda mwingine, kwa sababu hizi ni gari ambazo sio za kufanya service mara kwa mara, ukifanya service yako mara moja unakaa muda mrefu sana, mwisho wa siku utakuwa unamwaga tu engine oil na kubadilisha oil filter na air cleaner, imeenda. Kwa pia tafuta fundi kama unajua ni mkoa wa mbali, unafanya service moja ni kubwa ya kueleweka ya uhakika, afu unarudi na gari unapiga misele. Jambo la 10 na la mwisho kabisa, kwa sababu hizi ni gari ambazo ni za karibuni, kwa mfano haswa imeanza kuuzwa 2010. Kwa hiyo kutoka 2010 mpaka 2023, kutoka 2010 mpaka 2023, hapa tuna miaka kama 13 hivi. Tuna miaka kama 13. Kwa hiyo pia miaka 13 una uwezekano wa kupata low mileage. Kwa mfano kama ni gari ya 2014 unaweza ukapata gari ambayo imeshatembea labda kilomita 80,000. Au unaweza ukapata gari ambayo inatembea kilomita chini ya 100,000. Ni rahisi sana. Tofauti na gari ya mwaka 2006 huko. Huwezi kupata hiyo kitu. Lakini hapa unaweza ukapata iliyotembea chini ya hizo kilomita. Kilomita 100,000 au yenye kilomita 80 mpaka 75 unapata. Kwa pia hii ni moja kati ya Kitu ambacho unatakiwa kifahamu kabla hujanunua BMW X1. Angalizo. Angalizo. Usinunue gari kwa mkumbo. Jitahidi kabla hujanunua gari huo umeshakuwa na vitu au na dondoo ambazo zitakusaidia na kukuongoza. Na The Car Lovers ni sehemu mojawapo ambayo itakuongoza na kukupa dondoo hizo ili usifanye makosa. Karibu sana.